Bongo 24, the house of all exclusive stories. I hope tuko poa kinomanoma. Bado tunaendelea na mwezi bwana Mrito Misamama. Shout out to you ambaye unazidi kusubscribe, una like, una comment. Mimi nakwambia siku zote lazima nikuletee zile exclusive tu. Leo ni siku nyingine ambayo nakuja kupiga story dada yangu Aisha Vuvuzela MC. Aisha Vuvuzela na balaa lake nyie. Ona leo tu kwanza alipopendeza. Habari dada.
Ah, shukran.
Poa.
Niko poa.
Mashallah umependeza.
Asante sana.
Mfungo huu mbona hatari?
Mfungo tunao na kuna mazingira mengine yanakuwa yanaendelea kutokana na kazi zetu. Kwa hiyo mmenikuta pia nipo katika mazingira haya. Kwa hiyo sio mbaya.
Leo kuna jambo nini?
Nina jambo langu. Yeah.
Na nakumbuka mara mwisho ulisema baada ya siku mbili kuna jambo litaachiwa, pengine ndo leo.
Nipo katika mazingira ya kwenda kushuti video baada ya hapa. Kwa hiyo nilikuwa nipo katika maandalizi. Na pia tunaachia hiyo nyimbo ambayo nilikwambia tunaachia kesho kutwa. Kwa hiyo pia tuna manani na mambo mengi katika maandalizi ya kuachia nyimbo. Tunaachia nyimbo mbili, watu na klasiki zao, lakini pia tunaachia wimbo unaosema acha nidili na wewe.
Ilikuwa ni kama mwaka hivi umepita, Aisha Vuvuzela hujaachia kazi yoyote ya muziki. Pengine ndo maana umeamua uje na nyimbo mbili kutokana na ukimya ambao ulikuwa nao kipindi cha nyuma.
Hapana, nyimbo nimerekodi nyingi sana, ila kuja na nyimbo mbili ni kutokana na mazingira ya kuwa, unajua huwezi tu kuwa unafanya kazi wewe kama wewe kila siku kwamba ni vuvuzela ni vuvuzela. Kwa hiyo lazima pia watu wengine wafanye kazi. Kwa hiyo nyimbo moja sijaimba mimi. Nyimbo moja imeimba King Alifa. Nafikiri wakati mnaingia pia mmemuona kuna kakaangu yuko hapo amekaa. Yeye anaishi South Africa. Kwa hiyo akija hapa anakuwa anarekodi. Kwa hiyo ibidi nifanye naye ndani ya Vuvuzela Classic Band. Naam.
Ndio maana majumba yatatoka kama ambavyo yamepangwa.
Sio shida zangu. Ngoma kali, sijisifii lakini sijawahi kutoa kitu kibaya. Kwa hiyo natumaini pia hata hiki ambacho nakwenda kukiachia watu tayari kwanza washakipenda kabla hawajasikia full. Kuona tu mazoezini, kuona baadhi ya maneno ambayo nayaandika, watu wamependa hicho kitu na walikuwa wanangoja kwa hamu. Kwa hiyo huu ndio wakati wao sahihi. Mimi nimeona kwamba niachie ili tuweze kucheza nayo ndani ya sikukuu ya Eid inshallah.
Juzi hapa tulitembelewa na makamu wa rais wa Marekani nchini Tanzania, na uzuri wa ujio wake ni kwamba alichagua list ya wasanii ambao kuna nyimbo walizitaja. Kuna categories za muziki miwili imeingia mle, kuna Bongo Flava, kuna taarab wasanii ambao wametajwa. Kuna Bongo Flava pamoja na hip hop. Lakini hii miziki mingine ya Tanzania haikutajwa. Pengine labda ni kwa sababu ya ukimya miziki hiyo, hususan labda kwenye taarab, labda ya Aisha Vuvuzela. Pengine ukimya wenu sana unawafanya kwamba muziki wenu hausikilizwi pia na watu wengi ambao hawapo nje ya Tanzania.
Hapana, hilo mimi siwezi kusema kwamba ni jambo eti ukimya ndo sababu, kwa sababu hakuna watu ambao wapo kimya. Sasa hivi kila mtu anatoa nyimbo. Hakuna ukimya uliokuwepo, ushanifahamu. Kwa sababu ukisema ukimya mimi nakataa, lakini pia mimi naona kwa hii Tanzania yetu mziki wa Bongo Flava ndio wameufanya kama ndio mziki wao mkubwa wa kutangaza. Hawajaichukulia maanani sana taarabu. Na kati taarabu ndio naweza nikasema ni mziki halisi wa asili ya Kitanzania. Sio, umenifahamu? Sisi hatuimbi mapiano, hatuimbi nini, hatuimbi kitu chochote cha ajabu. Sisi nyimbo zetu zinahifadhi vitu vingi, hatuimbi kwa maneno ambayo yako wazi yenye matusi. Yaani ukija ukizungumzia singeli imetoka ndani pia ya taarabu. Lakini sasa ukija mpaka kuanzia viongozi na watu wengineo tofauti ambao wenye uwezo mkubwa, wenye utashi mkubwa ndani ya Tanzania wameweka sana hii muziki ya Bongo Flava kwamba ndio muziki ya kwenda kuwatambulisha wa Tanzania kwenye nchi zingine. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema naangalia tu kazi yangu, naangalia kazi yangu, naangalia naishi vipi, napata kipato gani kuweza kuishi na familia yangu. Siku ikitokea heri kwamba unatakiwa ufike mbali, kwa uwezo wa Allah nitafika kama ambapo nilipokuwa sasa hivi, kwani kuna mtu alikuwa anajua kama ningefika? Hapana. Kwa hiyo mimi hilo halijanitisha yani, wala halijanisikitisha. Nachukulia kawaida kwa sababu tumezoea tangu tulipowakuta, tuliowakuta. Naona hawajawahi kuthaminika mpaka sasa hivi pia.
Labda tutengeneze mabadiliko. Kitu gani kifanyike ili iweze kubadilika hii scenario?
Kimoja ambacho kipo na kingine kinacho kikubwa naweza nikasema na kinachotuponza sana watu wa taarabu, Sisi wenyewe pia wengi wetu tuko nyuma sana, na pia hatuna ushirikiano. Kuna vitu watu Bongo Flava wanafanya, wapo wenye uadui wenye nini, lakini ukitizama ni watu ambao wanapeana sana support. Yani utakuta leo Marioo ametoa nyimbo, utakuta Billnass kapost hiyo nyimbo kwamba fulani nenda kwa kagonge linki kwenye bio yake, utakuta sijui nani kaposti, nani kaposti. Yani unakuta wale ambao wote wanapeana support. Lakini leo hii huwezi kukuta Aisha Vuvuzela ametoa nyimbo mpya ukakuta hata kuna msanii wa taarabu ameweka hata Insta story. Japo ataona kukuposti pale ni shida, lakini akikuweka Insta story kwamba watu wataona followers wake kwamba fulani kaweka. Mimi kuna watu nawapostia nyimbo zao kwenye Insta story yangu, na hata juzi niliweka nyimbo ya Salha kanitumia nikaweka, lakini wengi wetu hatuna hicho kitu. Yani mtu anataka yeye nyimbo yake aende nayo, lakini pengine leo katoa nyimbo Amigo na mimi nikampostia kwa watu wangu, wakaona mashabiki zangu kwa bwana Amigo ametoa nyimbo, nani sio kaposti naye, kumbe fulani katoa nyimbo, sio umenifahamu? Ile pia hicho kitu hatuna. Kwa hiyo ndio maana pia tunakosa kuwekwa katika nafasi kubwa zaidi, kwa sababu hata ukitazama matamasha ya serikali unakuta watu wa taarabu labda ukikuta ni mmoja, lakini hukuti kwamba lakini watu wa singeli Bongo Flava watakuwepo zaidi ya 10. Lakini taarabu akiwekwa msanii mmoja, lakini tupo wasanii zaidi ya hao ambao waliokuwepo wa Bongo Flava sio na singeli. Kwa hiyo thamani imekuwa hatuna thamani kubwa.
Kwa hiyo pengine sanaa husika ambayo inahusika na baraza husika ambalo linahusika na mambo ya sanaa BASATA Tanzania, kuna jambo la kulifanyia kazi hapa kusudi kwamba kuhakikisha mziki wetu ambao ni wa asili wa Tanzania tunaupa thamani yake.
Yeah, hilo ni jukumu lao, kwa sababu ukizungumzia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ni baraza linalosimamia kila kitu kuhusiana na mambo ya wasanii. Kwa hiyo mimi naomba tu wale ambao wanaohusika zaidi na swala zima la kusimamia mziki pia waubebe huu mziki wa taarabu, kwa sababu hata sisi pia waimba taarabu tuna matamanio mengi ya kufika hapo ambapo wengine wameshafika. Na unakuta pengine mimi nina uwezo mkubwa kuliko hata huyu ambaye anaimba Bongo Flava katika kuimba. Unakuta tu na watu wanaowabeba nini, yani vurugu nyingi mitandaoni hivyo yani. Sasa unaona thamani inakuwa inashuka. Unajua ndio maana unakuta wasanii pia wa taarabu wengine wanaona mimi mradi tu nani leo kuna show, kaenda kaimba kapata posho yake, yuko busy, hajui ajibrandi, hajui afanyeje, kwa sababu akiangalia kipato chake hakina impact kubwa. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo watu waangalie viongozi pia wa serikali, watu tazame kwamba wasanii wa taarabu wapo, matamasha ya serikali, watu wa taarabu pia wawepo. Tunaimba nyimbo za maombolezo, tunaimba nyimbo za kusifia serikali yetu, lakini pia unakuta hupati. Sasa mtu anaona hata nikirekodi nyimbo nimemsifia mtu fulani, siitwi kwenye matamasha, hata nikijipendekeza niombe niitwe pia siitwi. Mtu anaona mimi sirekodi, acha niimbe taarabu zangu, huku kwingine niwaachie wengine wanaonekana, lakini nasi tunatamani kuwepo. Mama Samia yuko pale, Aisha Vuvuzela uko juu unaimba, mama anamuona kumbe kuna Aisha Vuvuzela anaimba taarabu. Tunahitaji na sisi kupata nafasi hiyo, lakini hatuipati. Sio kama watuoni, wanatuona, lakini sijui wanatumia vigezo gani vya kubebana. Tunakuta mtu mziki kaanza juzi tu, alafu hata alichokiimba cha maana hakuna, kiuna mkuta huko juu huko. Anawapeleka watu, mwingine twende kulia, mwingine twende kushoto, vumbi mtindo mmoja, lakini yupo. Lakini wewe unaipiga hata wimbo wenye stara pia, hiyo nafasi uipati.
Kuna kitu kimebadilika kwenye mziki Aisha. Mfano Bongo Flava ya zamani tofauti na Bongo Flava ambao wanaimba new generation sasa hivi. Pengine labda na taarabu ibadilike kidogo, yani kuna vitu viongezwe mle au kuna vitu vipunguzwe kusudi kwamba iendane na wasikilizaji au wapenzi wa taarabu wa sasa hivi.
Sasa tayari utakuwa umetutoa kwenye taarabu, unataka wote tuimbe Bongo Flava. Inakuwa haiwezekani. Taarabu ni taarabu, itabaki kuwa taarabu. Na ukitaka kusema tuibadilishe, taarabu ilishabadilishwa kwa sababu kuna modern. Modern ndo hii taradansi, taarabu ambayo ndani yake ina sebene, ina nini, yani vitu vingi. Sijui umenielewa? Kama ukiangalia hii nyimbo nimerekodi juzi, nimewekea ndani vionjo. Mguu mmoja juu, usishushe chini, ukiinama inama naye, ukiinuka inuka naye. Yaani vitu kama hivyo tunawachezesha, lakini ukija kwenye old ndio unakuta sasa vile vitu vya taratibu.
Ile ndo taarabu ambayo ilikuwepo mwanzoni. Lakini tukaja kusema sasa hivi tupo kwenye modern. Kwa hiyo tuwabadilishe kidogo. Tunawaanzia taratibu, lakini kuna muda tunawachanganyia watu wacheze, watu wafurahi na masebene. Kwa hiyo tulishaibadilisha. Pia tukaja kuambiwa taarabu ni ndefu. Sasa hivi tunajitahidi kurekodi taarabu fupi. Yaani unarekodi nyimbo isifike hata dakika 9. Sasa ukishatengeneza taarabu ya dakika 3 tayari sio taarabu hiyo. Taarabu gani ya dakika 3? Hakuna. Taarabu zamani zilikuwa zina dakika ndefu zaidi, lakini sasa hivi tunazidi kupunguza, tunaweka dakika 8, 9, ili mradi kwamba tusiwachoshe wanaotupigia nyimbo zetu. Kwamba nyimbo ndefu kipindi kizima unakuta mtu anapiga nyimbo 4. Tuache watangazaji tuwatengenezee nyimbo kidogo ambazo hazina urefu mkubwa ili waweze kupiga nyimbo nyingi wakiwa kwenye kipindi chao. Naam.
Kwenye hilo jambo bwana Aisha Vuvuzela, tangu uanze kuimba huu mziki wa taarab, ishe kutokea kuna mtu akawa amechukua haki zako za mziki bila wewe mwenyewe kujua au umejua?
Hapana, nikisema haki zangu nitakuwa siko sawa kwa upande mwingine. Kwa sababu gani? Wakati naanza kuimba taarabu ilikuwa kwamba nipo ndani ya bendi ya mtu, nilikuwa namilikiwa. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anafanya mwenyewe ambaye ni mwenye bendi yake. Yeye ndo atajua Aisha leo unatakiwa kupige picha, atalipa bei gani. Yeye ndo atajua Aisha unatakiwa ufanye tour ya kutangaza nyimbo, yeye ndo anajua kwamba anapitia njia zipi. Sio usafiri, kila kitu kinakuwa ni juu yake. Unatakiwa uingie studio, kwamba kila kitu kipo juu yake. Ni mimi ni mtu tu wa kuingia wapi studio, lakini baada ya pale nalipwa. Na albamu zilikuwa zinauzwa kipindi kile za taarabu, tulikuwa tunalipwa. Kwa hiyo unapoamua kuondoka katika bendi na kwenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, unadai haki yako ipi? Na ndio maana unakuta wenzetu ambao wanafanya kazi na mikataba, unaondoka katika eneo langu, unarejesha ambavyo mkataba wetu vile ambavyo nimevitumikia mimi kukufanya wewe ukawa mtu fulani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti niliwahi kudhulumiwa haki yangu. Hapana.
Kuna hili jambo la kwamba mziki wa Tanzania unasikilizwa sana Afrika Mashariki, na hiyo ni kwa sababu Afrika Mashariki kuna baadhi ya nchi ambazo wanaongea Kiswahili. Kuna wasanii wakaja wakasema kwamba tujaribu kuingiza lugha ya kigeni katika mziki wetu kusudi upenye kwenda mbali.
Ndio.
Alizungumza pia Harmonize na tumeona ngoma yake ya Msingo wakati anaitoa akaandika hayo baadhi ya maneno namna hiyo. Lakini uzuri ni kwamba Msingo pia imepenya, imeenda mbali zaidi, challenge nyingi, imefika mbali na Kiingereza kile ambacho ametumia.
Yeah, I'm single again. No.
Pengine ili swala lifanyike ili kuhakikisha kwamba pia industry yetu ya muziki wa Tanzania inapenya kwenye masikio ya watu wa nje wa Tanzania kama ambavyo Harmonize amelionyesha hilo.
Mimi siwezi, mimi nitaimba tu. Kama kuimba Kiingereza ni kwa sababu nina uwezo wa kuimba hata hizo nyimbo za Bongo Flava, basi naweza tengeneza nyimbo katika mandhari hayo nikaimba Kiingereza, lakini kwenye taarabu tutabaki na asili yetu. Mbona kuna mataifa wanaimba nyimbo zao za kikabila zao na watu wanazipiga sehemu tofauti. Yaani hapa kwenye taarabu tu ndio kumekuwa kuna mtihani ambao kwa nini isipigwe sehemu nyingine? Kwa sababu taarabu inaingia miduara. Mbona wameimba kina Diamond miduara na mbona imetembea? Sio, umenifahamu? Kwa hiyo mimi na kuna bendi iliwahi pia kuimba nyimbo ya nani Kiingereza kitupu. Nakumbuka ilikuwa ni Excellent Yes Modern Taarab. Walikuwa kina Maina Tadei, kina Mwenye Mkuu. Sijaona ikipigwa hata wapi huko. Na imeimba Kiingereza tupu. Wale wanatupigia kina Hawa Hassani, kina Sakina Lioka wanatupigia kwenye ngari ngari, wanapiga ni vipindi vyao, kwa hiyo wanatupigia nyimbo zetu.
Kwa hiyo tuseme Harmonize tuachie bana Uingereza vyao ndio na Bongo Flava yao.
Aisha kwa sasa Bongo Flava ndio ishakuwa inayowasilisha Tanzania, maana imechukuliwa hivyo. Na ndio maana kuta sisi sasa watu wa taarabu hatuonekani. Hatuonekani kwenye vitu vingi, hatupati endorsement. Yaani kuna vitu vingi hatuonekani. Na tunajitahidi kufanya vitu vizuri. Lakini imekuwa hata ukitaka upate vitu kama hivyo deals, ujichetue, uwe unavaa nusu utupu, unaongea maneno ya ovyo, yani mtu ambaye uwe uonekane tu mtu kama mtu wa ovyo, ndo watu sasa kashafanya skendo gani sijui nini, ndo watu wakupe deal. Uwe na vurugu. Sasa sisi watu wa pwani vurugu sio asili yetu. Tumejaliwa ustaarabu. Naam, tunakwenda taratibu inshallah.
Mungu akisema kwamba siku moja utafanya hiki, kama akili kuwepo katika mistari, katika njia zake alizozipanga, basi kheri itasimama.
Lakini Aisha Vuvuzela, huna wasiwasi kabisa na kazi zako zinakimbiza, sio poa.
Siwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu najiamini, na siwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu najituma mwenyewe. Najituma mwenyewe, similikiwi na mtu niseme kuna mtu saizi kaeka hela yake atanichanganya uko wapi sijui nini. No. Kila kitu nakifanya kwa wakati ambapo mimi nasema huu ni wakati wangu sahihi kutokana na mfuko wangu mwenyewe. Natazama mfuko wangu, bwana, leo nimeamka na bei gani? Sasa leo ngoja niingie mahara fulani nikafanye hiki. Leo ngoja nikanunue hiki. Leo tunaingia studio. Leo tunafanya video. Leo tunaandaa show wapi? Kwa hiyo siwezi kuwa na wasiwasi. Najua. Kwa hiyo hata mtu akinisubiri miezi 6, mwaka, mwezi mmoja, jamani mbona tunataka nyimbo mpya? Nikimwambia tu tulia, kinakuja kitu kitamu. Aamini kwamba kinakuja kitu kitamu kwa sababu sifanyage vitu vyangu kwa papara. Hata maisha yangu siyapeleki kwa haraka. Yes, huwa nafanya kitu kwa muda ambao unastahili mimi kufanya. Ndio maana every day unaona tu sina wasiwasi, yani nipo comfortable. Sichuji, siumbi, mtu hujui maisha yangu naishije. Sina wasiwasi kiukweli.
Hivi mkono wa kushoto ukiwa una pete manake tayari mambo ya ndoa yanakaribia.
Sijakitaka kusikia hicho kitu na sijawahi kufikiria. Sihitaji kwa sababu sina ugeni na ndoa, sina ushamba na ndoa na sihitaji ndoa.
Sasa nimeona mkononi una pete mara mwisho sijaona.
Kawaida tu kuvaa, siku hizi tunavaa. Saa nyingine pete ya majini.
Sio za mahusiano.
Mambo mengi mjini hapa.
Kwa hiyo asije.
Yani kiukweli kwa sasa hivi sihitaji, na nahitaji sana kupambana na maisha yangu ili kuweza kulea familia yangu. Ndio kitu ambacho kipo sana kwenye kichwa changu, sio tena kuanza mahusiano, hapana.
Wa mwisho amewaharibia wengine.
Hapana, sio kuharibu, unafika tu kuna muda unaamua kufanya mambo yako.
Unaona mama yao labda kidogo kuna baba mwingine.
Hapana, wanaridhika na mimi mama yao.
Kweli?
Kweli kabisa, wameridhika, wako comfortable.
Unajua mara mwisho wakati napiga story na wewe kuna comment niliambiwa hiyo, nikasema hiyo siku nikikutana naye lazima nikufikishie hili jambo. Leo washalijua lakini unawatisha, unawaambia wasije.
Comment gani hiyo?
Aisha vipi upo single? Nikasema nitaliuliza hilo.
Yeah, I'm single. Si kama vimba Harmonize, I'm single again. Yeah, I'm single.
Kabisa.
Single.
Kwani una nini?
Sina kitu, si nimeamua.
Kuna mstari
Unajua siku hizi watu stress, tunapeana sana stress, maisha magumu. Kwa hiyo hatutakiani kupeana stress. Kwa hiyo kuna muda unaona bora tu ufanye mambo yako. Ukifanya kazi unapata riski. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naimba, namiliki bendi, bado ni MC. Kwa hiyo nafanya kazi napata riziki yangu. Japo kukosa kupo, lakini sihitaji stress. Nilizokuwaga nazo huko nyuma, I think it's enough. Yeah.
Tumalize hivi Aisha bana, nikuache uendelee na mambo mengine baba walivyopendeza hivi mguu wa kutoka. Kuna mtu ambaye pengine alipitia katika hali kama yako, lakini yeye akaamua kusema kwamba acha maisha yaendelee, niingie katika mahusiano, pengine nitajifunza kutokana na makosa.
Yes.
Una lipi la kumshauri?
Siwezi kumshauri kwa sababu kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana kichwa chake, ana mawazo yake anayoyafikiria, kwa sababu kama maisha ya mapenzi ni maisha ambayo sio ya kumuingilia mtu na wala sio maisha ya kumpangia mtu. Ni kumwangalia mwenyewe uamuzi wake anataka afanye nini. Kwa mimi uamuzi wangu ndio umekuwa huo kwa muda huu. Hapana, kwanza nahitaji kutengeneza maisha yangu.
Malizana na watu wako kupitia Bongo 24.
Watu wangu nguvu kupitia Bongo 24, Vuvuzela hapa, CEO kutoka Vuvuzela Classic Band. Nikwambie tu kama bado huja subscribe channel yangu ya YouTube, nenda pale, tunaachia mzigo, acha ni dili na wewe, uwe wa kwanza kuweza kuupata. Ukiingia tu YouTube andika Vuvuzela Classic Band, balaa linakuja mjini na utapata kila mahali, Boomplay, yani kila mahali tunaweka, hamna sehemu tunaacha. Kwa hiyo wale wenye iPhone zenu jamani, msiseme tumewaacha nyuma au tumewasahau. Mambo ni ng'ari ng'ari. Hao walokucheza hawana wanalojua, leo upya na kucheza, mkole wako pokea, hata bado sijamaliza.
Na mengi ya kuongea, shari ulioianza mie naimalizia, usinichukulie poa kuniletea mchezo, sipendagi mazoea, unikome uso wa guzo. Acha nidile na wewe.
Hatari kweli kweli bwana. Mimi mwenyewe acha dili na wewe mwanangu ambao umechukua Bongo 24. Shout out to you ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa zaidi unapita kwa dada yangu Aisha Vuvuzela kule mjini YouTube, una subscribe, lakini pia Audiomack, Boomplay, Spotify na kila sehemu zote ambazo kunapatikana muziki, mzigo inapatikana hivi karibuni na inadondoka kesho kutwa amesema.
Inadondoka, tukishaweka tutaweka linki, tutasambaza linki. Baada ya hapo masikio yao yakae sasa kwenye maredio. Naam.
Mpaka wakati mwingine mzee wangu, till next time. Ciao.